Lakini ndugu zangu, ukweli ulivyo, twe twaje kwita kambira siko yenu. Kwa wale mnaojua Kiangaza kwita kambira murabizi. Twaje kwita kambira mbwana namwe mutufashe. CCM oye! Baada ya kusema hayo, naomba niahidi tu kwamba mkituchagua tarehe 29 tutafanya makubwa kama nilivyosema, lakini niwaombeni sana tuonyeshe kura za mfano kwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa kwanza ambaye amefanya kazi ya maendeleo ndani ya nchi hii, na mnaona amani tulionayo, sawa? Kwenu Rusumo mnaona sisi tumeishi na majirani hapo ng'ambo, si mnajua aliyokuwepo. Lakini jiulize kwa nini yanaishia tu hapo ng'ambo. Kuanzia hapo, yani hapo tu Rusumo iko hapa, majirani zetu wako hapa, kunakuwa na vurugu, alafu sisi tunakuwa na amani. Sasa tuitunze amani yetu. Nilitaka kusema kitu cha mwisho. Wana mitandao wanatuchafua. CCM oye! Lakini nimeona wanaohusika na mambo ya mitandao wameanza kuelekeza kwamba tusijihusishe na mambo ya mitandao katika kutoa pengine lugha chafu na mambo mengine yasiyofaa. Lakini kuna watu wengine wanaandika kwenye mitandao, wanarekodi vitu kwenye mtandao wao wenyewe, halafu wanavifananisha na kitu kingine. Sawa? Mtu anakwambia, oh, hata jeshi limemkataa mama. Uongo mtupu. Wangapi wana simu kubwa? Mnyoshe mikono niwaambie kitu. Kuna mtu aliyewahi kuona ile kilipu iliyokuwa inasema kwamba Kikwete amefariki? Mliwahi kuiona? Ni kweli Kikwete amefariki? Ile sauti mlikuwa mnaisikia ya nani? Semeni wenyewe, mlikuwa mnaisikia ya nani? Ni kweli yeye ndiye alitangaza? Kwa hiyo kuweni makini na mambo ya mitandao. Hizi simu kubwa sana ni uchawi mkubwa sana. Msidanganyike. Yaani sasa hivi nchi imefika mahali pazuri kiteknolojia, sawa? Kwa mtu anaweza akaunda kitu akakirusha kwenye magurupu, akakirusha kwenye mitandao, halafu watu wakaamini kwamba ni kweli, kumbe hakuna chochote. Ndani ya nchi yetu utulivu umo wa kutosha na uchaguzi utafanyika vizuri, hakuna shida, na nyinyi wenyewe hamtaamini pengine wale ambao walikuwa hawaamini. CCM oye! Nawashukuruni sana na Mungu awabariki. Tukutane tarehe 29 kwenye kura za ndio na kura za mama. Asanteni sana, tunawapenda sana, tunaomba na nyinyi mtupenda. Asanteni.